Mtazamo wao kwenye ibada hii ya swala, namna gani waja wema waliotangulia walivyokuwa na himma kuielekea ibada hii ya swala. Kapokewa Sa'id ibn Musayyab anaeleza ya kwamba ma adhana muadhdhinun mundu 20 sana illa wa ana fil masjid, ya kwamba katika uhai wake yeye hajapatapo muadhini kuadhini hata siku moja kwa muda wa miaka 20 isipokuwa yeye adhana inamfika msikitini, na wala aitu na adhana, pamoja na kuwa adhana ni wito ambao unaweta watu waelekee katika ibada ya sala, lakini tunaona namna gani alivyokuwa na himma katika kuelekea kwenye ibada hii ya swala ilikuwa tukufu. Lakini pia Ibn Umar anatusimulia radhiallahu ta'ala anhuma ya kwamba kharaja Umar yawman ila haitin lahu. Umar ibn al-Khattab alitoka siku moja akaelekea katika bustani yake, farajaa wa qad salla an-nasu al-asr, muda aliyorudi tayari watu walishaswali swala ya alasiri. Kipi Umar radhiallahu ta'ala anhu alizungumza? Akasema radhiallahu ta'ala anhu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na tunatambua kwamba neno hili linatumika kwenye jambo gani? Kwenye jambo la masikitiko tena lililokuwa kubwa sana. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, fatatni al-asr fil jamaa. Akasikitika kwa kusema kwamba imenipita mimi swala ya alasiri katika jamaa. Akawaambia wale waliokuwa nao, ushihidukum anna haiti ala almasakini sadaqa, kuweni mashahidi nyinyi kwamba bustani yangu hii ambayo imekuwa ni sababu ya kunikosesha mimi swala ya jamaa ya alasiri naitoa sadaka kwa maskini. Akaitoa. Namna gani walivyokuwa wakiumia wakipitwa na swala ya jamaa. Bali sio swala tu, imepokelewa anna salaf ridwanullahi ta'ala alaihim kanu yu'azzuna anfusahum thalathata ayyam idha fatatuhum takbiratul ula. Imepokewa waja wema waliotangulia walikuwa wakizifanyia taazia, wakizipa pole na majonzi, wakijutia nafsi zao pindi wanapopitwa na takbiratul ula, takbiratul ihram ikiwapita wanazifanyia taazia, wanajuta juu nafsi zao kwa muda wa siku 3. Wakanu yu'azzuna sab'a, lakini pia walikuwa wakizipa pole nafsi zao kwa muda wa siku 7 idha fatatuhum aljamaa, pindi wanapopitwa wao na swala ya jamaa. Bali si hivyo tu, Al-Hatim ibn al-Asam rahimahullahu ta'ala anaeleza ya kwamba, yani kuonesha hali ambayo walikuwa nayo waja wema waliotangulia, ama kuonesha mtazamo wa watu namna gani wanaiangalia ibada hii ya swala. Akasema ya kwamba fatatni swala fil jamaa, siku moja ilimpita swala katika jamaa, hajaiswali swala ndani ya jamaa. Akasema fa'azzani Abu Ishaq al-Bukhari rahimahullah, alinipa pole mimi Abu Ishaq Imam al-Bukhari alinipa pole kwa ajili ya kupitwa na swala ya jamaa, wahdahu, peke yake. Walau mata li waladun, lau ingetokea sasa amefariki mtoto wangu mimi, basi la'azzani aktharu min 10,000, wangenipa pole mimi zaidi ya watu 10,000. Kwa sababu gani? Lianna musibati ahwanu inda an-nas min musibati dunya, kwa sababu kufa kwa dini, kutoendelea kwa dini, jambo hilo kwa watu limekuwa ahwan. Wa hakadha man yahu yashulu hawanu alayhi wama lijarh mayit ilam, kwa sababu msiba wa dini kwa watu umekuwa ni mwepesi sana kuliko msiba wa dunia. Kwa tukiangalia katika maneno haya ambayo niliwafikishia, tunaona namna gani waja wema waliotangulia tunavyotofautiana nao kunako kuitazama ibada hii ya swala. Sasa kipi nakusudia? Tashabahu bil kiram, tujifananishe na hawa wema waliotangulia, kwani kujifananisha nao ndani yake kuna ubora. Wa ila huna, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.